Iko mikononi mwa muumba wetu, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba na ndiye anayeelewa miili yetu vizuri kuliko hata jinsi ambavyo tunajielewa. Mfano ni huu, ni kama wakati mtu anaenda kununua mashine. Akienda kununua ile mashine, kama hajui kuitumia, huwa anapewa kitu ambacho kinaitwa manual. Yaani hii manual itamsaidia ajue jinsi ya kutumia ile mashine. Na hivyo basi tunavyozungumzia afya zetu, tutaweza kutumia manual ambayo alitupatia ili afya zetu ziwe nzuri zaidi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ni Mungu aliyemuumba mwanadamu akitumia udongo. Sasa duniani kuna dhana nyingi ambazo nazo zinajaribu kuelezea vile mwanadamu ameumbwa. Wengine mmesikia ama mmefundishwa shuleni ya kwamba binadamu hakuumbwa, lakini alipitia process ambayo inaitwa evolution. Yaani alianza tu kama ka bakteria, kama ka kiumbe kadogo hivi, lakini muda ulivyozidi kusonga mabilioni ya miaka, akawa anaendelea kukua a complex organism. Kwa hivyo hii evolution inasema ya kwamba mtu alianza akiwa bakteria, akaja akawa chura, akawa mamba, akawa hivyo sokwe, ndio sasa akaja akawa binadamu ambaye amesimama, kitu ambacho kinaitwa Homo sapien sapiens. Hiyo ni evolution. Yaani evolution haiamini mtu aliumbwa, lakini alikuja kimiujiza. Na ndipo sayansi zote za madawa zimejengwa kwa huo ama hayo mafundisho ya evolution. Hiyo tutaona tukiendelea, zidi kujifundisha tunavyoendelea. Lakini sisi kama Wakristo tunaamini ya kwamba Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu. Hebu tusomee Zaburi 139 mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 16.
Inasema hivi katika